Ni shule ya pekee, ni shule ya kanisa, shule pekee ni GBF ambayo wako darasa la 7 sasa. Sikiliza nikwambie mzazi, hawa wote wanaotazama wanaishi bwenini, wako bweni, wako wazazi wana mashaka, wanakalisha watoto nyumbani. Sikiliza nikwambie, shule yetu kama serikali iliamua kulisha ugali na maharage, wana akili. Nyama na samaki sio lishe bora. Hawa watoto mnaowatazama hata mashavu yao yametuna, hawana hofu na wote wako bwenini, hakuna mtu aliye dei, ndio wanaingia hivyo. Bwana wabariki. Haleluya. Yes, hao ni vijana ndio wanamachi kwa mtindo huo. Mungu ni mwaminifu. Shule ya pekee ni GBF. Ya. Tuna toto kingine tufupi kabisa hutu hapa. Ya. Twa nasare hapa. Tunaishi bwenini, hata hatuna wasiwasi. Tena tuna furaha kabisa. Sasa wewe mzazi unayekaa na wakwako nyumbani, eti kwamba kuna tabu, tazama mtoto wao hawana shida yani. Move that way. Yes. Hallelujah. Kahama SDA. Shule ya pekee ni GBF. Mzazi unasubiria nini? Unapokaa naye nyumbani, unatamani umlishe unavyosikiliza, huku ubongo unapanda. Hawana shida hawa, wako bwenini. Tunasubiri wa kwako unayenisikiliza. Wa kwako tu ndio amebaki. Tumekuja kuletea habari kwamba wa kwako yuko wapi? Hebu tuletee. Karo ni nafuu sana, wala hujawahi kuona. Sikiliza mambo fulani watakuletea hapa. Haleluya. Haleluya. Basi studio kidogo, tunaomba unyamaze kidogo. Jamani, mbele yenu ni hawa wanafunzi wa Kahama SDA. Kabla tujawasalimia, nataka wasalimie kidogo. Hebu twende na mnipatie go go go. Twende kwanza kwa mji wa moto. I will go. Tuwasalimie kidogo, alafu ndo tufanye cha kufanya hapa. Tupe ule moto wa I will go ili kwamba watu waende kwanza wakatengeneze injili. Hallelujah.
Go, get out, get on the move. Go, we got so much to do. Go, God is asking me and you. Therefore, go and make disciples.
Swing, swing.
Go and make
Kawafanye wanafunzi kuwa mataifa.
disciples.
Uweke wote kuwa wanafunzi wa Mungu.
Nations.
Hallelujah.
Therefore, go and make
Make disciple.
Go and make
Kawafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu.
of all
Taifa lote wamuone Yesu. Hallelujah. Yes. Nenda, nenda.
Play a part. Go.
Hallelujah.
Faith and love in our hearts. Go. No time to wait. It's time to start. Therefore, go and make disciples. Go and make disciples. Go and make disciples of all nations. Therefore, go and make disciples. Go and make disciples. Go and make disciples of all nations.
Pale maisha yao wanaona wazazi wao mara moja moja kwa mwezi, kwa mwaka wanaenda kuona mara mbili tu, miezi miwili tu, lakini siku zingine wanaishi pale shuleni, hawana shida, wana amani ya kutosha. Wewe unasubiri nini? Haleluya! Go, go, go! Sasa tunahitaji kuomba.
Our Father in heaven, thank you for this time when I go to do other activity. God bless us and precious in Jesus' name.
Amen. School song. School song.
Hey, je, wajua kuhusu nini? Kuhusu program ambayo inaenda ku take place now. Kwa hiyo program hiyo inahusu kuhusu Yesu katika ulimwengu wa sayansi. Ndugu wazazi, kaeni chonjo kusikiliza programu yetu. Karibuni.
Jesus is a methodist. He rebuked the wind.
What? Methodologist?
Yes, in Matthew 8 verse 6, he rose and rebuked the winds and the sea stopped.
My friend, he rebuked the wind.
Yes, he rebuked the wind.
To me, Jesus is my doctor. What? A doctor? Hey girl, cool down. In Mark chapter 8 verse 23, it says, he healed a blind man by spitting and laying hands.
Oh, thank you. Also in Luke 9:42 it says, he rebuked the unclean spirit and he healed the boy.
Okay, people were astonished at him.
Hey, comrade, stop there. Jesus is physician and an engineer.
Oh, cool down, physician. Can he fly an aeroplane? Can he make a boat or a machine?
Yes, in Matthew 14 verse 25, Jesus walked on the sea, the disciples were terrified.
So, do you want to tell me Jesus make a tarmac road on the sea?
Yes.
Okay.
Jesus is a chemist, made one using water, made one without fermentation, but also Jesus is a mathematician and an entrepreneur. Matthew 14 verse 19, it says, he fed 5,000 people by dividing 5 loaves and 2 fish.
Okay, so I have understood you all. You mean Jesus is a doctor, Jesus is a chemist, Jesus is a pilot. True, Jesus is a scientist in the world of science. Dear parents, church members, and all people who are here, bring your children at Kahama SDA Pre and Primary English Medium School. Welcome, welcome.
Studio, do. Studio. Jamani, hao ni watu wa Kahama, Kahama SDA. Hey.
Haleluya, haleluya, haleluya. Basi hao tunataka tumuone huyu Yesu aliyesema sasa kwamba ni injinia. Pale Kahama shuleni tunawafundisha watoto mambo fulani hivi. Wakati mwingine tunapeleka kwenye maabara hivi, wanaingia kufanya. Tunajaribu kuonyesha waunganishe mawazo na Yesu. Sio kusoma tu na calculate 2 plus 2 na komea hapo. 2 plus 2 mwenye naye ni nani? Kwa hiyo tuwaone wanasayansi hapa wanakuja pale mbele. Samuel, what are you? Yeah, tuwaone hawa watoto. Wana vitu hapo, kingine kimeandikwa Yesu, kingine kimeandikwa. Tunaomba mic nyingine.